Namuona Hamisa akiondoka na Azizi, lakini kwa muda mfupi atarejea kuendelea na biashara zake kama ambavyo tunamfahamu Hamisa, biashara zake zote ziko hapa. Yeye ni influencer mkubwa hapa, binti mwenye nidhamu kiukweli, na kusema kwamba ahamishe maisha yake sehemu nyingine ni kama vile anakwenda kuanza moja, na kuanza moja sio mchezo. Ila kwa upande mwingine kuhusu uhusiano lake, ndoa yake, naona wazi kabisa mtihani unakuja. Jiulize, mashabiki wa hiyo timu wanaokwenda kucheza Aziz Ki wana muonekano gani? Tukumbuke jinsi Hamisa alivyopatikana, alikuwa ni mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo hiyo ni tabia, kama si ya wanaume wote, basi ni tabia ya Aziz Ki. Alivyompata Hamisa atakwenda kumpata shabiki mwingine hivyo hivyo wa timu atakayochezea.
Hamisa alikuwa ni shabiki wa Simba.
Kwa hiyo alikuwa mshabiki wa Simba, alikuwa anafuata nini Yanga?
Ya Simba. Eh,
Maana Yanga kule ndo walikokutana na Aziz Ki.
eh,
Tumemwona mara kadhaa anapandishwa uwanjani pale na kaka Haji.
eh,
Anakwenda kufanyaje t-shirt, anafanyaje t-shirt, jamani ile ilikuwa Yanga ile jamani.
eh,
Kwa hiyo kwa namna hiyo kama alivyopatikana yeye akawekwa ndani, basi tujue anaweza akapatikana mwingine akawekwa ndani. Ya Mungu mengi, hatuko hapa kumtakia mabaya, ndoa yake ivunjike, lakini hati hati ipo. Na kwa namna hiyo, Hamisa, simama vidole viwili kwenye ndoa yako. Wanawake wamekuwa mara nyingi wanajenga ndoa zao, lakini wanaume wepesi sana wa kubomoa. Na ndio maana hata vitabu vya dini vilisema kwamba ndoa yoyote ikivunjika, basi mwanamke anakuwa ameamua yeye.
eh.
Hamisa, nakukumbusha, amua wewe kuiweka imara ndoa yako. Naona dalili za ndoa yake kuvunjika.
Yaani huoni Hamisa akiweza kuyamudu maisha ya Morocco?
Kwa juhudi zote inabidi afanye hivyo, na ajigawe kwa juhudi zote, ampe muda yule mume kwa juhudi zote, vinginevyo lolote laweza kutokea. Wakati hapo tunazungumza, Mama Sanata, mama mlezi wa Aziz Ki, mpaka leo bado hawana mahusiano mazuri na Hamisa.
Aziz Ki. Yes.
Mpaka leo bado hawana mahusiano mazuri na Aziz Ki. Hatuzungumzi kwa ubaya, lakini ni kengele ya hatari. Lazima Hamisa asimame kama mwanamke, aipiganie ndoa yake. Ndio inaenda hiyo.
Unaona.
Inaweza ikawa inaondoka na maji.
Mm.
Wacheza mpira nasikia sio watu wa kitoto.
Sio cha kitoto.
Cheza mpira nasikia kama madereva wa maroli.
Mm.
Yaani kukuamshia popote pale. Nasikia, mimi nasikia.
Eh,
Sijawahi kuendesha hata hilo lori, lakini nasikia wacheza mpira.
eh, nasikia. Wakati huo huo Azizi ana damu pia Tanzania.
Nasikia yule dada hatari. Naambia yule dada ndoa ya Hamisa ilikuwa imemchanganya hatari hatari. Mpaka unaambiwa alitaka kuji
Eh, sasa
Kubwa.
kwa sababu ya ndoa ya eh,
Je, mnamwona Vanessa hivi hivi? Vanessa ana mengi yamemuma, akapitia mengi, na unaambiwa ndio anaelewana na Mama Sanata.
kapitia mengi.
Lakini yote hayo ni mapito ya baadhi ya wanawake.
Yeah. Hatukusikia tena mwafaka kile kilichokuwa kinazungumzwa kipindi kile, mambo ya mahakamani na nini yaliishaje? Hatukusikia.
Aya, aliendelea, mwisho wa siku akapigwa kelbu.
Mm.
Ndio maana leo hii Vanessa umkuti kasimama anazungumza lolote.
Anazungumza sana, lakini anahudumiwa vizuri,
Walijua anahudumiwa mtoto wake vizuri kabisa. Ndio.
inabidi atulie.
Ndio.
Na Maimartha, sisi kukutana na wewe bwana, yale yote ya siku mbili tatu tunapita nayo, najua unaenda kwenye ICU, hatusikuchoshe sana, lakini
Tupite na yeah. Divorce, divorce, divorce.
twende divorce bwana, ambaye ni mcheza mpira wa miguu anahusishwa na mtu ambaye yupo kwenye entertainment huku, utakuwa kama mwanahabari unakuwa unazifuatilia zile habari.
Divorce bwana. No, of course. Kabisa.
Azizi, Hamisa Mobetto, nadhani kuna namna hata ambaye sio shabiki wa mpira amekuja kumfahamu Azizi kwa sababu ya mahusiano yake na Hamisa Mobetto.
Najua. Hamisa ndio.
Na taarifa ambayo ipo rasmi ni Azizi kuondoka Tanzania kwenda Morocco kwenye timu yake.
Mganga. Maswali kwa walimwengu ni mengi sana. Hamisa ataondoka au Hamisa atabaki? Azizi atakuwa anakuja kusalimia. Hamisa kama ataondoka, maisha ya Morocco atayaweza? Maimartha Jesse, hizi habari zina siku mbili tatu nadhani toka majuzi. Binafsi unaona Hamisa pengine akiondoka na Azizi au anaweza akabaki Tanzania akawa akaendelea na shughuli zake na Azizi akawa anarudi Tanzania?
Kwanza.